Kwa jinsi siku ambayo umepoteza simu pale ulipokaa kwenye kochi, ulikuwa nayo ama pengine ulidondosha kwenye gari wakati unashuka unaingia mule ndani, na ulikuwa na security kumpatia, labda ulimuuliza
Mm. Mm. Aha, mimi si mimi nilienda pale kwenye ile event, nilikuwa kama nimeenda appearance, kwenda kufanya appearance ya ni kazi.
appearance ya.
Kwa hiyo nilivyoenda nilikuwa niko mimi, Chidi Mapenzi na bodyguard na assistants wangu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa tumekaa, mimi nimefika nimekaa, simu yangu ikawa imebaki mimi nimekaa na Chidi pembeni, alafu na assistants wangu akawa amekaa nyuma na kuna uncle mwingine amekaa ni ndugu yake Peni. Siku ambayo nilikuwa nimeenda pale, sikuwa nimeenda na bouncer wangu wa siku zote. Huyu bouncer wangu alipata hudhuru. Kwa hiyo Chidi aliniambia ana bouncer wake anaweza kunigaia, akaja akawa na mimi, nikamwambia sawa. Kwa hiyo akaja yule bouncer. Alivyokuja niko naye, yeye yuko nyuma, mimi nikamwambia hivi, samahani, chukua hii chaji, chukua na simu yangu kaniwekee kwenye chaji. Akanambia okay poa. Kumbe yeye kaenda kwa sababu na yeye kasimama nyuma, badala akae angalie vitu vyangu, yeye akawa anaangalia na yeye boxing.
Security huyo?
Akawa anaangalia huko busy anaangalia ngumi. Baada ya muda kidogo mimi nikataka simu yangu, namwambia simu yangu iko wapi? Hajui aliyempa simu. Kwa hiyo ina maana alikuwa anampa mtu simu huku anaendelea kuangalia ngumi. Naomba niwekee chaji, si umenielewa? Kwa mtu kachukua ile simu, kasepa nayo.
Du.
Pale kuulizana simu, namuuliza nani umempa? Nimempa mtu amevaa t-shirt. Umempa nani? Oh, ni alivaa kanzu. Hamjui hata mtu alivyovaa. Si umenielewa?
Du. Mtihani.
Kwa kuitrack pale simu tukaiona simu iko njiani inaelekea Temeke.
Inasafiri.
Ehe, simu ikawa inaelekea Temeke. Kwa hiyo sisi ikabidi tutoke pale twende mpaka kituoni kupata nani, kuweza kupata nani arabi kwa ajili ya kuweza kwenda kumkamata. Lakini tumefika pale Temeke tukashindwa kuona kwamba yani inaonekana iko pale, lakini nyumba ni nyingi, huwezi kujua exactly ni nyumba gani.
Kumkamata.
Umenielewa? Kwa hiyo ikashindikana. Na siku zingine zinavyoendelea mimi nikawa nina kazi, nikabidi ni focus na kazi za watu, nilishindwa kuendelea kupambana kuenda sijui kufuatilia piga both, lakini baadaye tulivyoangalia tukaona imebadilika tena ikawa inaelekea Tabata.
Anatembea huyo.
Ehe. Kwa hiyo imetoka imeenda Tabata, mpaka sasa hivi Tabata haijaondoka, bado iko Tabata na simu inaonekana imezimwa.
Kibaka kiboko.
Inakula bata tu.
Simu imezimwa, na iko Tabata.
Imezi. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kwa yoyote atakayebahatika kurudisha simu ya Lulu Diva ataambulia kiasi cha shilingi milioni 1.
Milioni 1 kamili. Yaani kama itawezekana na itakuwa na wepesi, yeye akiona kwamba labda nikipeleka inawezekana ikawa msala, aifikishe hapo Wasafi.